Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema kila kosa lina mbegu ya mafanikio, ukikubali kujifunza. Ni tafakari muhimu sana kwa maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Hakuna mtu anayependa kukosea, lakini ukweli ni kwamba makosa ni sehemu ya safari ya maisha. Tofauti kati ya mtu anayefanikiwa na anayebaki pale pale si kwamba mmoja hakuwahi kukosea, ni kwamba mmoja alijifunza kutokana na makosa yake na mwingine aliendelea kuyarudia. Kosa huwa somo pale tu unapokubali kulitafakari, kukabiliana nalo na kusonga mbele. Lakini unapojikuta unafanya maamuzi yale yale yanayokuumiza mara kwa mara bila kubadilika, tatizo halibaki tena kuwa kosa, linakuwa mfumo wa maisha unaokurudisha nyuma. Mara nyingi tunamwomba Mungu abadili mazingira yetu, wakati Mungu anataka kwanza abadili namna tunavyofikiri. Mabadiliko ya kweli huanza pale tunapokubali kwamba kuna jambo tunapaswa kujifunza kabla ya kuendelea na hatua inayofuata. Kuna watu hubadili kazi, marafiki, biashara au hata mahali wanapoishi, lakini bado wanakutana na changamoto zinazofanana. Si lazima iwe kwa sababu ya mazingira mabaya, bali wakati mwingine ni kwa sababu hawajabadilisha tabia, mitazamo au maamuzi yao. Ukibeba fikra zile zile, unaweza kuunda matokeo yale yale hata ukiwa mahali tofauti. Usiyafiche makosa yako wala usiyaabudu kama majuto yasiyoisha. Yakabili kwa uaminifu, jifunze kutokana nayo, omba hekima ya Mungu, kisha songa mbele ukiwa mtu bora kuliko ulivyokuwa jana. Kile kitabu cha Mithali 26:11 anasema hivi: kama mbwa arudiavyo matapiko yake, ndivyo alivyo mpumbavu arudiaye upumbavu wake. Ni hekima ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ukishaona makosa yale yale, makosa yale yale, ujue haujajifunza, na haujajifunza kwa sababu hauna utayari wa kujifunza au haujagundua kwamba ndani ya kosa kuna mbegu ya mafanikio. Hitimishe namna hii: usiogope kosa na usiumie kwa kosa uliolifanya. Kila kosa lina mbegu ya mafanikio, lakini mbegu hiyo huota pale tu unapokubali kujifunza, kubadilika na kutembea katika hekima ya Mungu. Kosa linaweza kuwa jeraha la maisha yako au linaweza kuwa darasa linalokuandaa kwa kiwango kikubwa zaidi. Uamuzi uko mikononi mwako wa kuchagua. Kumbuka, Mungu hakupimi kwa idadi ya namba ambazo umeanguka. Anakutazama kuona kama umeamua kujifunza, umeamua kuinuka na umeamua kuendelea mbele. Hapo ndipo kila kosa hugeuka kuwa mbegu ya mafanikio. Usisahau, maisha hayakupi uwezo wa kubadili yaliyopita, lakini kila siku mpya ni zawadi kutoka kwa Mungu ya kuandika historia bora kuliko ya jana. Jana ni somo, Leo ni nafasi, kesho ni matokeo ya uchaguzi unaofanya sasa. Kwa hiyo fanya maamuzi. Kila kosa uliokwisha kulifanya ligeuze sasa kuwa daraja la kwenda mbali. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe.